Kila familia ina urithi. That is, urithi ni kitu ambacho watu walitaabikia na wewe unakuja kukifurahia. Sio wewe kutaabika tena. Walikwisha taabikia wale waliotangulia, wewe unaingia kufurahia. Wengi wametaabika na baba zao walitaabika. Mungu apishie mbali katika jina la Yesu. Kuna urithi wa baba ambao lazima ukaufurahie. Ninakuombea leo, mateso aliyopitia baba yako hautayapitia wewe katika jina la Yesu Kristo. Nasema aibu aliyoipata baba yako wewe hautaipata katika jina la Yesu Kristo. Mara nyingi kulingana na Bwana, taabu ya waliokutangulia kwenye kizazi inakuwa fidia ya wewe katika maisha. Kuna mambo mama yako alipitia, mateso mama yako alipitia. Mungu kusudi awaruhusu wale walipitie ni kwa sababu alitaka wewe upone, alitaka wewe unusurike. Anasema haya yaliwapata na yakaandikwa ili sisi tutakayoifikia misho hii ya leo tupate kuona, tukajifunza na tukaokoke. Mungu aliwapitishia yale ili sisi tusiyapitie. Unasikia waliyapitia haya, wewe kataa kuyapitia waliopitia. Ingia kwenye taabu yao, wewe furahia raha mahali walipitia taabu. Ninakuombea katika jina la Yesu, vile visima walivyotaabikia, adui alivyovichukua, unavirejesha leo katika jina la Yesu Kristo.